Naam, shukrani sana mpenzi mtazamaji wa runinga ya MBCI na karibu sana katika kipindi cha Mwanga Uongozini, mtazamaji, kipindi ambacho hukuletea masuala mbalimbali ya uongozi katika nchi yetu ya Kenya na vilevile kukupatia nafasi ya kuweza kumakinikia na kuchangamkia mchakato wa uongozi, hususan wakati huu ambapo tuko katika msimu wa uchaguzi ujao wa mwaka 2022 ambao unatarajiwa kuwa tarehe 9 mwezi Agosti. Na tulikuahidi katika kipindi hiki tunakuletea baadhi ya viongozi mbalimbali ambao vilevile wanawania viti mbalimbali kuweza kuwatathmini na kuweza kuwakagua na kuweza kujua ajenda zao ili uweze kufanya maamuzi yenye busara. Siku ya leo mtazamaji, tuko na Mheshimiwa Kevin Okwara ambaye vilevile ni mwaniaji wa kiti cha eneo bunge cha Nambale, ambaye siku ya leo tutakuwa tukiangazia wajibu wa kanisa katika kuweza kuangazia uchaguzi mkuu ujao, na vilevile baadaye atakuwa anatuambia ajenda yake katika eneo bunge hili la Nambale. Karibu sana mheshimiwa, na shukrani sana kwa kuwa pamoja nasi.
Nashukuru ndugu yangu, asante sana kuwa hapa.
Naam.
Yes, nashukuru, asante.
Karibu sana. Na mnajua tutakuwa tunaangazia masuala mbalimbali kuhusiana na mchakato wa uchaguzi mkuu ujao, na labda kwa kwanza kabisa, kwa sababu tunajua vile vile Wakenya wengi sana huwa wanamakinikia swala nzima la vile ambavyo kanisa inahusika na masuala ya uongozi katika nchi yetu ya Kenya. Ukipiga darubini mheshimiwa, unafikiria kwamba kanisa imeweza kuchukua mchango gani kufikia sasa?
Nashukuru ndugu yangu. Kitu cha kwanza, mimi naenda kanisani na nimekuwa mshiriki wa kanisa muda mrefu.
Naam.
Nilipoingia siasa, nilipoteza marafiki, wakaona ni kama nimepotea, nimetoka kanisani, ni kama nime backslide
Kwa sababu ya hatua ya kuingia siasani.
kuingia siasa. Na nikiwa kanisani mara mingi tulishinda tukikaa katika ushirika, maombi, kuna ubiri, lakini masuala ya what they call secular world, ile ya kidunia, tulikuwa hatutaki kwenda kule. Na mimi hisia yangu, kwa sababu nimekaa kanisani muda mrefu, naona ni kama hivi juzi tu kanisa imeanza kuona kwamba wasipoingia katika masuala ya siasa wanapoteza. Lakini bado tuko na mwendo mrefu kujua kwamba siasa na kanisa ama siasa na dini hazijatofautiana kwa mahali parefu. Kanisa inahudumu kwa watu, inahudumia watu. Siasa inahudumia watu. Na huwezi kuwa na siasa bila dini, huwezi kuwa na dini bila siasa. Ni kwa sababu ya uongozi. Ukienda kanisani, tunaongea maneno ya uongozi, maneno ya kutumikia watu. Ukija kwenye siasa pia tunaongea maneno ya uongozi, maneno ya kutumikia watu. Kwa hivyo we are the same. Lakini kanisa yetu zaidi, kanisa ya Kipentekote, hatujajihusisha sana na masuala ya siasa. Tumekuwa ni watu tunajiita katika kizungu spiritual. Ni kuomba, kukesha, kutafuta uso wa Mungu, lakini masuala ile tunasema masuala ya kidunia hatutaki. Lakini siasa inaangazia kilimo, inaangazia uchumi, inaangazia agriculture, inaangazia vitu vingi. Hapo ndio siasa inaenda. Siasa ni kuangalia nchi inakaa namna gani. Hauwezi kuwa kanisani unasema unaomba, unatafuta uso wa Mungu bila kuangazia masuala ya kilimo, masuala ya uchumi, masuala ya uongozi, masuala ya siasa na huko kanisani.
Naam.
Kwa hivyo lazima siasa na yani uongozi wa siasa na kanisa zitembee pamoja, kwa sababu zote zinahudumia nani?
Na kanisa, naam, ziweze kwenda sambamba. Naam.
Binadamu.
Kwa hivyo nikikuelewa mheshimiwa, unasema kwamba kuna vile ambavyo mtazamo wa wengi na hususan hata tukizungumzia kanisa ni ya kwamba wakati ambapo unaingia katika siasa unaingia katika masuala ambayo hayafai.
Nimesema kwamba hiyo ndio hisia ya wengi ambaye, na nimesema zaidi kanisa ya Kipentekoste, kwa sababu nimekaa pale, nimelelewa pale muda mrefu. Ukiongea na ndugu, ukimwelezea kwamba unaingia katika siasa, kwa kizungu wanasema ni kama ume backslide, umetoka katika spiritual world umeingia kwa secular world. Unaona? Lakini ingawa sisi ni Wakristo, tunaishi dunia hii mahali kuna masuala ya kilimo, mahali kuna masuala ya uchumi, mahali kuna masuala ya tunaingia katika Hatuko katika dunia hii. Hatuwezi kuwa hapa tumeokoka, tunampenda Mungu, lakini tunakaa mbinguni.
Naam.
It's not possible.
Kweli kabisa.
Kwa hivyo lazima tujihusishe na kila sehemu ya dunia hii, iwe ni kilimo, iwe ni siasa, iwe ni uchumi, iwe ni biashara. Lazima sisi ambaye ni Wakristo tujihusishe na hiyo, kwa sababu mimi hueleza watu kwamba Yesu alipokuja dunia hii hakujiingiza kwenye dini na akawacha dunia.
Naam. Na
Yeye alisulubishwa pale kwa soko. Kila mtu katika soko alimuona akisulubishwa. Alikuwa anatembea alikuwa anajihusisha na masuala ya binadamu. Kama ni agriculture, Yesu alikuwa pale.
Anajihusisha na. Naam.
Ikiwa ni biashara, alikuwa pale. Ikiwa ni kuokota kodi, kama ni tax collectors, alikuwa nao. Na hata alikaa na wale ambao wanakunywa pombe. Kwa hivyo hakujitoa akasema, oh, mimi ni msafi, wacha nijitoe kwa hawa watu. Kwa hivyo sisi tumeokoka, tunampenda Mungu, nashukuru, lakini tunajitoa kwa watu.
Naam.
Alafu uongozi ukienda mbaya, tunakaa nyuma tunalia, oh Mungu tupatie viongozi wazuri, oh Mungu tusaidie vizuri.
Naam. Na ndio nilikuwa nataka kukuuliza mheshimiwa, kwa hivyo kwa kukaa nyuma kanisa kuweza labda kuchukua ule mstari wa mbele, imetuathiri vipi kama taifa, kama jamii?
Tumekaa nyuma. Alafu mimi nimefanya siasa na nakwambia, ukiingia katika siasa ni chafu, iko na uchafu, iko na uchafu.
Siasa yenyewe ama wachezaji?
Siasa, wachezaji iko na uchafu, na wale ambao wameingia pale utapata majambazi, utapata ni wauaji, ni watu ambaye hawamchi Mungu. Hao ndio wana drive siasa. You get me? Na ukiwapata wameingia katika viti vya uongozi, sisi zaidi ambaye tumeokoka hapa nyuma tunaanza kulia, tunasema angalia yule mtu alifika pale namna gani. Lakini wakati alikuwa akitafuta kura, wewe ulikuwa umepiga magoti unaomba kanisani, umeinua mkono unasema Mungu nitafutie kiongozi, lakini kufanya haukufanya.
Naam, naam.
Mimi nimeona hata wakati wa kupiga kura unapata ndugu anasema, oh, sisi tumeambiwa na Roho Mtakatifu tukafunge kwa mlima. Hapigi kura, hana kura.
Oh.
Katika lobbying hafanyi lobbying.
Aha.
You know. Na Biblia inasema bila imani, bila matendo, yani imani bila matendo imekufa.
Bila imani. Yeah, imekufa.
Na matendo yetu ni kwamba tujiingize katika masuala ya siasa. Kama ni lobbying, tufanye lobbying. Umeelewa? Mimi sioni shida ya Mkristo kama hajafurahi na kitu kusema, kuambia kiongozi wa nchi sisi hatujafurahi na hii. Nakumbuka kulikuwa wakati wa kina enzi ya viongozi kama kina Manasseh Kuria wamekufa, kina Ndingi Mwana wa Nzeki wamekufa, kina Bishop Okulu, kina Dennis White, wale walikuwa ni viongozi wa Kipentekosti hapa CITAM.
Bishop Muge.
Wale watu walikuwa ndio ni wenye dini, lakini kama uongozi ni mbaya watasema uongozi ni mbaya. Lakini mahali tuko sasa, kwa sababu tumekuja tukainamia wanasiasa, tumewaona ni kama wakubwa, sisi kanisa ni kama tuko nyuma tunaomba, na sasa wale ambao wanatuongoza ni wanasiasa, sisi tumekaa nyuma, na mpaka hata wametununua, wametununua.
Naam.
Tumeanza kuabudu pesa, na kwa sababu wale wako na fedha, wako na dhahabu, wamekuja kanisani na fedha zao, wametununua. Wakinunua tumekwisha, tunawaenzi, tunawatukuza. Wewe ndugu, angalia, mimi nikiingia kanisani nisipokuwa mtakatifu nitaambiwa labda kaa kule nyuma, umeelewa? Lakini mwanasiasa awe ni mchawi au ameenda kwa madhabahu ambaye ni mbaya, akiingia kanisani kwa sababu ana pesa, mtamweka pale mbele. Na mimi sitaongea kwenye ile kipaza sauti, lakini yule ataongea pale kwa sababu mnamuona ni kama mtu mzuri. Tumeanza, we are actually bowing to idols. Mimi naomba tufike wakati ambapo viongozi wa kanisa tusiogope siasa. Tusiogope siasa. Tusiogope siasa kabisa. Wale ambao wanatakana kupatia direction ya siasa nchi hii ni sisi ambaye tuko kanisani.
Naam.
Kwa sababu bila, yani siasa bila values ni mbaya. Nchi hii mahali iko, tumefanya siasa bila kitu inaitwa values. Unasikia? Mwanasiasa atadanganya tu, tutampigia makofi.
Naam.
Ataiba pesa, tutampigia makofi. Atakuja kutusi, tutampigia makofi.
Hatujali, bora ametupa pesa yake.
Hatujali.
Kwa hivyo wale ambao wanatakana kuhakikisha kwamba wametupatia values, hata hawa spiritual leaders, sorry, hawa wanasiasa, they need to have spiritual leaders pale nyuma ambao wanawaombea,
Naam.
wanawaelekeza. Mimi nashukuru watu wa Amerika. Unatanga Amerika, kiongozi Obama, kiongozi Bush walikuwa na spiritual fathers next to them, ili kwamba anamweleza bwana, hapo unaenda mbaya, tembea hivi, tembea hivi. Anapoapishwa ako na Biblia ya familia, anaweka mkono wake juu, anaapishwa kwa sababu anajua hawezi kuseparate dini na uongozi.
Naam.
Na mimi naomba kanisa yetu ya Kenya tufike mahali pale kwamba we are part and parcel of the political process ya nchi hii.
Naam. Na mheshimiwa, umeweza kuzungumzia swala nzuri sana, kwa sababu kuna wale ambao vile vile wanalalamika kwamba kwa muda mrefu basi hatujaweza kupata viongozi ambao ni wazuri, viongozi ambao labda wako na maadili. Ni kwa sababu labda kanisa imekosa kuwajibika katika kuweza kuwatoa baadhi ya viongozi hawa, ilhali tunaambiwa katika nchi yetu ya Kenya kwamba asilimia kubwa sana ni ya Wakristo.
Jambo la kwanza ningependa kusema kwamba kuwa mtu mzuri na kuwa Mkristo ni vitu tofauti. Kuna watu wazuri ambaye sio Wakristo, wako na maadili, hata danganya, hataiba, hata respect human dignity. Na kuna Wakristo ambao wanajiita Wakristo lakini ni mwongo. Umeelewa? Takikana katika siasa ya nchi hii, kwa sababu Kenya is not a Christian nation. Jambo la kwanza lazima ujue hivyo. Lakini tunapatia kila dhehebu uhuru wa kufanya nini?
Naam.
Wa kuabudu.
Kuabudu kweli kabisa.
Jambo ambalo sisi Kenya hii lazima tuwekee maanani ni kitu naita values. Umeelewa? Values. Na tunapochagua mtu lazima tuangalie historia yake kuanzia familia yake. Ni kama wale watu wa wazungu wa ng'ambo, tuseme US. Mimi napenda siasa ya Amerika sana kwa sababu kabla mtu akuwe kiongozi wanafanya audit. Ulikaa namna gani primary school, ulikuwa mwizi ama hukuwa mwizi, ulidanganya hapa, uliiba namna gani, familia yako inakaa namna gani, kabla wakuweke katika uongozi. Sisi hapa lazima pia tuangalie hizo hayo mambo. Kabla tukuweke katika uongozi, tukuangalie ndani, ulikaa namna gani shule, familia yako inakaa namna gani, unatunza namna gani vijana wako, umekaa namna gani katika society, uko na wewe ni mtu wa ufisadi ama sio mfisadi.
Naam.
Tuangalie hayo maneno yote ndio tukupatie nini? Ofisi.
Kupatia ofisi kweli kabisa.
Hiyo ni kitu cha maana. Kwa hivyo sio tu mtu yote ambaye anasema Bwana asifiwe ni kiongozi. Kuna wengine hawasemi Bwana asifiwe lakini ni viongozi.
Lakini ni viongozi na wanafanya vizuri,
Na kuna watu wanasema Bwana asifiwe lakini sio viongozi.
sio viongozi.
Umeelewa?
Ni kweli kabisa mheshimiwa.
Lazima tutafute viongozi kwa sababu Kenya hii kuna Waislamu, kuna Wahindi, kuna watu ambaye hawamwenzi Mungu, na nchi hii inataka kiongozi ambaye italeta hawa watu wote pamoja.
Wahindi. Pamoja kweli kabisa.
Umeelewa? Wakristo wapatiwe uhuru wao wa kuabudu, wale pia wapatiwe uhuru wao wa kuabudu.
Wakuabudu. Wakuabudu kweli.
Umeelewa? Lakini tuweke maadili yetu, human dignity.
Naam.
Unasikia? To respect watu. Kama ni corruption, tusiwe corrupt, tupigane na ufisadi. Awe ni Muislamu, awe ni Muhindi, awe ni Mkristo, tupigane na hiyo kitu. Umeelewa? Ndugu yangu, kanisa mahali imefika saa hii na vile tuko constituted, sidhani kama we have the moral authority to actually even fight against corruption.
Kuzungu.
Because ukirudi nyuma, administration yetu saa zingine kule nyuma unapata nyumba yetu huko ni chafu. You get me? Huko ni chafu. Tumeingiza mikono yetu kwa vitu vichafu. How do you point a finger kwa mwanasiasa ambaye anaiba? Na wewe nyumbani huku pia kanisa imesambaratika, kama kanisa iko na corruption huko ni ngumu. Mimi naomba kabisa kanisa yetu ya Kipentekoti, kanisa ya Kianglikana, kanisa ya Katoliki, tuje pamoja na tuangalie viongozi nchi hii ambaye watapigana na ufisadi, na ni viongozi ambayo wako na maadili nzuri, good values.
Naam. Na mheshimiwa, shukrani sana, tumeweza kuangazia swala hilo vizuri kabisa, na labda kuna mtazamaji ambaye anakuangazia siku ya leo, na ukitoka katika hiyo background ama katika huo msingi wa Kikristo, akitaka kujua basi ni vipi wewe kama Mheshimiwa Kevin Okwara umeweza kustahimili haya mawimbi, kwa sababu inakumbuka mwaka 2017 duru zinaarifu ya kwamba uliweza kufuzu na ukaweza kutoa kile kiti cha Turbo, na hivi sasa vile vile umeweza kutoa katika chaguzi za mchujo za eneo bunge la Nambale. Labda siri iko wapi?
Kitu cha kwanza ni kwamba niseme siasa iko na challenges zake. Usipokuwa na roho nzito uta give up. Ukiwa ni mtu wa kulia tu uta give up. Siasa inatakana stamina, inatakikana energy. Unajua unataka nini and go for it. Nilisimama Turbo na nashukuru Mungu kwamba I went through what I went through. Kuna ile discouragement, unaweza kufika mahali useme nimechoka, lakini if you keep your eyes to the vision, ujue unataka nini na uko na mwito ndani yako kusaidia watu.
Naam.
Challenges zitakuja mingi, lakini Mungu atakusaidia. Ndugu, acha niseme hii especially kwa watu ambaye ni wameokoka. Najua wale ambao wanasikiza hii TV wameokoka sana.
Naam.
Mimi mahali ambapo nimeona Mungu, mahali ambapo nimeona muujiza, mahali ambapo nimesikia sauti ya Mungu mara mingi na nimeona nikitembea na Mungu. Sisemi mimi ni msafi, kwa sababu kuna mahali naanguka. Fika mahali unajipakwa matope kwa sababu unatembea na watu ambaye wengine ni watu wachafu.
Ni kweli.
Na nikiongea uchafu ni ile yani maadili yao ni chafu.
Yes.
Najipaka matope. Lakini katika soko, marketplace, wachawi, mimi nimepata fursa ya kuingia katika nyumba za wachawi. Nimepata fursa ya kuingia kwa nyumba za waganga. Nimepata fursa kuona uchafu wa dini, tamaa ya dini katika siasa. Nimepata fursa ya kuingia katika nyumba ya makahaba. Ndugu, mahali ambapo nimeona Mungu ni katika siasa. Nilikuwa nimekaa wakati fulani nikikaa katika dini nikiomba, nashukuru Mungu katika prayer meetings, which is good, sio mbaya. Lakini muujiza nimeona katika soko. Na mimi ningependa kuambia wale ambao wamekaa kanisani, four walls. It's good to stay within the four walls. Lakini unapotoka na kuingia soko, mahali ambapo Yesu alisulubiwa mbele ya wezi wawili, ndio utaanza kuona nguvu za Mungu.
Mbele, naam.
Nimeingia, na nitasema hivi, nimeingia katika nyumba, nimepata nyumba za wachawi, wengine wamefuga nyoka. Nimekwenda kutafuta kura, unagundua huyu jamaa umeingia na unapigana usiku. Hauwezi kufanya siasa nzuri nchi hii bila kuwa na intercessors ambao wanakuombea usiku na mchana, kwa sababu unaingia katika ulimwengu wa giza, unaingia katika ulimwengu wa kipepo. Hizi mamlaka utafutwa aidha na Mungu, nguvu za Mungu ama nguvu za kipepo. Watu wanatumia uchawi usiku na mchana kutafuta hizi, na wewe umeingia pale, wewe ni Mkristo ndugu yangu, bila maombi hautoboi. Bila maombi ndugu hautaweza. Utastukia vitu vinafanyika tu, unashangaa vimeanzia wapi, lakini ni kwa sababu nguvu za Mungu na nguvu za giza huwa zinapigania uongozi wa nchi hii ama uongozi mahali popote. Kwa hivyo mimi nimeona Mungu, na ningependa kuambia Wakristo wale ambao wanaomba tu wamekaa four walls, tutoke katika comfort zone za kanisa, twende nje. We forget about uchafu, oh, nitachafuka. Tembea nje. Unapolima utakuwa mchafu, utakuwa mchafu, lakini utakuja kuoga.
Utakuwa mchafu. Ni vizuri kabisa. Naam.
Twende nje tuone nguvu za Mungu. The power of God is never seen in church. The power of God is seen in the marketplace.
Wow, Mheshimiwa, eneo bunge la Nambale, unapiga darubini ya kuweza kuwania kiti hicho. Tayari umeweza kushinda kwa chama cha ODM katika kura za mchujo. Iwapo utaweza kuchaguliwa, mambo gani ambayo yanakukera sana ambayo unataka kuweza kuyaangazia katika eneo hili?
Nashukuru wale ambao wanakaa Nambale. Mimi nilipatiwa direct ticket na chama cha ODM. Mimi ndio mgombea mwenza wa chama cha ODM katika constituency ya Nambale. Nashukuru Mungu. Tena hii ni muujiza.
Muujiza ambaye mimi nimeona Mungu. Unaambianga watu nitaandika kitabu baada ya the oracles of God. The oracles of God. Nimeona Mungu, nimeona Mungu. Na nashukuru Mungu kwa sababu amenipatia fursa hii katika chama cha ODM kuwa mgombea mwenza kwa hiyo sub county ya Nambale. Nambale is a third tier county. Ni county ambaye tuko na umaskini mwingi mwingi. Kilimo yetu haifanyi vizuri, tunalima miwa. Nambale ni mahali infrastructure, mabarabara, iwe ni barabara, maji, telecommunication iko chini. Ukiangalia elimu yetu, kuna wale wamesoma ndio, na kuna maprofesa huko, kuna watu wameenda shule, lakini wanapoenda Nairobi hawarudi. So ukija Nambale uchumi wetu uko chini. Nambale yenyewe yote ukiingia kwenye town hakuna hata bank moja. Tuko na shida ya maji, tuko na shida ya stima. Vijana wale ambao wanatoka shule utapata mtu amefuzu form 4 anaenda kutafuta kazi ya pikipiki tu. So niko na kibarua, niko na kibarua. Uongozi is about inspiring hope, inspiring and giving hope to the people. Jambo langu la kwanza katika vijana, ile youth age, lazima niwe ni kiongozi ambaye I can inspire hope. And I have to inspire hope to these people. Niwaambie ndugu, inawezekana. Imezidi nikiwa Nambale, naambia watu wa Nambale kwamba Nambale itajengwa na sisi wenyewe, tusingojee serikali tuije, tutajenga Nambale. Niko na kibarua ya kuinua biashara. Mimi nafanya biashara, kusaidia watu kuinua biashara. Niko na kibarua pale, ni ndani ya moyo wangu nataka nifike mahali niwasaidie kujenga viwanda. Kwa sababu tumejaribu kilimo na kilimo, nashukuru Mungu, miwa imetupeleka sehemu fulani, lakini haijatuondoa katika umaskini. Bado ukiangalia ndani kuna umaskini mwingi. Lazima nisaidie watu, nisaidie watu katika elimu. Ninaomba Mungu akinipatia fursa pia nitaweza kusaidia elimu, especially tertiary education. Shule tuko nazo secondary ndio, lakini is not standard ile ambayo utasema ni kina Alliance.
No.
Nataka zaidi mimi katika uongozi wangu nataka niangazie sana tertiary education, kazi ya mkono, kazi ya mkono. Kuna wale vijana wengi ambaye walianguka form 4, walianguka class 8, wako nyumbani na pikipiki tu zimejaa kila mahali. Wapatiwe kitu ya kufanya, some art, something that they can do. Polytechnic yetu ya Nambale was the first polytechnic in this country, ya kwanza kujenga nchi hii. Na ndugu, ukiingia pale ile ni kama shamba la mahindi. Nothing is going on. Hawana wanafunzi hata zaidi ya 100. Ukicompare na polytechnic zingine ilianguka kitambo. Kwa hivyo ndugu, tuko na shida kubwa pale Nambale. Lazima tafute viongozi, tafute stakeholders, tukae na tujiulize what sub-county do we need for the future. Tuko na bahati tunakaa karibu na boda. Boda yetu ina Busia na sio mbali na Nambale. Bado hiyo boda hajatusaidia ingawa kuna biashara mingi kwa boda. Kwa hivyo kama kiongozi, mimi naomba Mungu anisaidie, anipatie hekima niweze kutoa watu wetu katika umaskini, waweze kuwafungua macho, waone opportunities ambazo ziko pale na waweze kupata hiyo hekima kutengeneza pesa. We hope that Mungu atatusaidia. By the way, for information, we have one of the best climate. Sisi tuko na msimu mbili ya kupanda. Hapa, nchi zingine ukienda Eldoret unapata msimu ni moja tu. Tunapanda mahindi mara mbili. Our weather is warm, sio baridi kama sehemu zingine. Mchanga wetu rotuba ni nzuri, lakini it's very good for fruit farming, it's very good for horticulture, lakini hatufanyi. It's very good for beekeeping, lakini hatufanyi. Weather yetu na ile ya Uganda pale Tororo ni sawa. Tororo wanapanda pamba, wanapanda njugu na wana export. Sisi kwetu huku kwetu unapata tulikuwa tukipanda pamba kitambo, lakini ginnery zimeanguka, watu hawapandi pamba. Na nakwambia as a leader, I need to first inspire hope.
Remove ile inaitwa negative energy kwa people na nijaribu kuwapatia a lot of positive energy.
Kweli.
Niwaambie ndugu, mimi katika Azimio tunasema inawezekana. Niwaambie ndugu, inawezekana.
Inawezekana kabisa. Mheshimiwa Kevin Okwara ambaye ni mwaniaji wa kiti cha eneo bunge cha Nambale. Mpenzi mtazamaji, siku ya leo tukiweza kuangazia vile vile nafasi ya kanisa ama mchango wa kanisa tunapoelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, na vile vile ameweza kutuambia ajenda yake katika eneo bunge hili la Nambale. Shukrani sana mheshimiwa.
Asante, nashukuru.
Asante sana. Kufikia hapo basi, mtazamaji, ndipo tunatia nanga kwenye kipindi cha Mwanga Uongozini.
Asante sana.
Shukrani sana vile vile kwa kuweza kutazama na kwa kuweza kufuatilia. Kumbuka katika kipindi hiki tunakuletea viongozi mbalimbali na tunakuhimiza uweze kufuatilia ili itakapotimu Agosti 9 tuweze kufanya uamuzi ulio busara katika nchi yetu ya Kenya. Kwa niaba ya kikosi kizima ambacho kimefanikisha kipindi cha siku ya leo, tunakutakia usiku mwanana. Jina langu ni Mangicho Mola.